Uongozi wa shule ya msingi Selenga English Medium Primary School iliyopo mjini Makambako mkoani Njombe unapenda kutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la awali, chekechea, darasa la kwanza na wanaotaka kuhamia kutoka shule nyingine kwa mwaka wa masomo 2022. Usaili utaanza kufanyika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2021. Shule ni ya bweni na kutwa, usafiri upo hakika. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa shule kwa nambari za simu 0653 555500 au 0627 079500. Selenga English Medium Primary School, kwa elimu bora na malezi ya mwanao. Nyote mnakaribishwa.
Hapa kampuni yangu inaitwa Shagi Food Product. Inajihusisha na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali, viungo hasa hasa. Tunatengeneza tea masala ambazo zipo za aina nyingi, yani size tofauti. Kuna kubwa, kuna ya kati na kuna ndogo pia iko hapa. Alafu pia tunatengeneza pilau masala. Pia tunatengeneza soya drink. Na ukianza kuangalia hii tea masala ambayo tunaitengeneza, inatengenezwa kwa vitu vifuatavyo. Kuna tangawizi, kuna mdalasini, kuna hiriki, kuna pilipili manga na mbegu za parachichi. Na ukiangalia upande wa mbegu ya parachichi ina faida sana mwilini. Mbegu ya parachichi faida mojawapo ambayo ina nili, kwanza inaimarisha kinga za mwili. Alafu kwa watu wenye BP inawasaidia. Alafu pia inapunguza maumivu ya misuli, na kama una maumivu kwenye joint pia inasaidia. Kwa hiyo mtu anayetumia hii tea masala inamsaidia kwa kiwango kikubwa sana. Inakuwa kama kiburudisho lakini pia kama ni tiba kwa upande mwingine. Alafu pia tunatengeneza, kuna mchuzi mix. Hii mchuzi mix ni kwa ajili ya kuweka kwenye samaki, nyama, viazi, inaleta ladha nzuri. Kwa hiyo mtu unapokula unajisikia vizuri sana. Na pia tunatengeneza tangawizi. Tangawizi ni kama kiungo tu. Inawekwa kwenye nyama, kwenye chai, kwenye juice, inaleta ladha nzuri na pia ni tiba ya mambo mengi tu.
Labda kwa bidhaa hizo ambazo umetuelezea kwa ufupi, ziko kwenye ujazo wa mtindo gani?
Hapa kuna ujazo wa gramu 100, kuna ujazo wa 30, gramu 30 ambazo zipo hivi. Hizi ni gramu 30. Vipo vya aina nyingi hapa, kuna pilipili manga, kuna tangawizi, kuna pilau na kuna mchuzi. Vyote ni gramu 30. Alafu hivi vingine virefu ni gramu 100. Gramu 100. Alafu na hii tea masala ni gramu 200. Na huu unga wa mbegu ya parachichi ni gramu 250. Na pia tunatengeneza unga wa lishe.
Simama hapa.
Unga wa lishe ambao unga wetu wa lishe una vitu kama mbegu za maboga, ulezi, mchele, soya na mahindi lishe. Kuna package mbili ambao moja ni ya nusu kilo hii hapa, na hii hapa ni ya kilo 1. Ni unga mzuri sana.
Kwa bei gani?
Huu wa nusu bei ya jumla ni shilingi 2000, rejareja shilingi 2500. Huu wa kilo 1 rejareja 5000, jumla 4000. Pia tuna product nyingine ambayo tuna mdalasini na huwa tunapaki kwa gramu hiyo hiyo 100.
Na pia ipo gramu 30 nayo tunapaki. Pia kuna mchaichai tunaupaki kwa ajili tu ya chai, kuongeza ladha kwenye chai. Na kuna vitu vingine tu vidogo vidogo ambavyo maana hapa tupo kwa ajili ya kukava wateja wote, unaona, kuanzia wa hali ya chini kulingana na uwezo wako. Kwa hiyo tumepaki vitu kuanzia shilingi 1000 mpaka bei ya juu. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vingine kama hivi tumepaki karafuu. Hii karafuu ni ya unga, tunauza kwa bei ya shilingi 1000, ambapo karafuu nayo ina faida nyingi tu mwilini. Kuna hii inaitwa habati soda. Hii ni nayo ni tiba, tunapaki kwa shilingi 1000. Kuna hivi uwatu tunapaki pia kwa shilingi elfu, bei ni ile ile shilingi 1000.
Hizo ni kwa ajili ya nini?
Hii hivi mfano huu watu wengi wenye matatizo ya tumbo, wenye kisukari wanatumia. Wengi wanasema inawasaidia, unaona. Hasa wanawake, mfano matatizo ya tumbo inawasaidia, na pia inapunguza mambo ya mafuta mwilini. Hii habati soda kwa wenzetu Waislamu wanasema inatibu magonjwa yote kasoro kifo na yani na uzee. Kwa hiyo ya unapotumia hivi vitu vinakusaidia tu kwamba yani kinga zako za mwili zinaimarika. Unaona? Na inafanya kazi taratibu, sio kwamba utatumia leo kama dawa unavyotumia. Kwa hiyo unavyotumia inazidi kukusaidia. Ndio maana mtu mwingine anakwambia hivi, naomba ile dawa. Yaani anahitaji hiki kiungo lakini anasema naomba ile dawa. Unaona? Lakini mimi sitengenezi dawa, bali ni nini? Ni vitu viungo tu. Lakini sasa kwa sababu anaona matokeo, akishatumia anaona matokeo kwamba nimetumia hapa imenisaidia. Labda nilikuwa nashindwa kutembea, miguu inaniuma, nimeshangaa imemsaidia. Basi yeye tayari amesha kwamba hii ni dawa. Unaona? Kwa hiyo kwangu mimi nashukuru, nasema asante Mungu kwa sababu hata kama sijapata mafanikio sana, lakini kama naona wenzangu wanatibika, yani miili yao wengi sana saizi wanatumia sana. Unaona? So vinawasaidia. Yaani vinawasaidia. Mimi sio kwamba labda naambia hivi natibu hiki na hiki na hiki, lakini anaenda anatumia, kisha tumia, unashangaa anarudi. Unaona? Anarudi anasema kweli kitu kimenisaidia. Unaona? Kwa hiyo mimi kwangu huwa yani najisikia proud, yani.
Uongozi wa shule ya msingi Selenga English Medium Primary School iliyopo mjini Makambako mkoani Njombe unapenda kutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la awali, chekechea, darasa la kwanza na wanaotaka kuhamia kutoka shule nyingine kwa mwaka wa masomo 2022. Usaili utaanza kufanyika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2021. Shule ni ya bweni na kutwa, usafiri upo hakika. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa shule kwa nambari za simu 0653 555500 au 0627 079500. Selenga English Medium Primary School, kwa elimu bora na malezi ya mwanao. Nyote mnakaribishwa.